Today I have a secret. Gen Z want to take over the leadership of this country the year 2032. Today they have a secret meeting. Join me to listen to their manifesto.
Thank you so much. Thank you so much. Nawakaribisha sana wageni wetu kwa heshima na wale marafiki ambao wameweza kuwasili kwa wakati huu ni kwa ajili ya kuwasikiza magavana wetu ambao wametoka eneo bunge tofauti tofauti ni kwa ajili ya kutuuzia sera zao. Ningependa kumkaribisha gavana wetu ambaye tayari ameshawasili, kwa majina Honorable Charity Ekwam ambaye ni gavana wa Samburu. Wapi kelele kwa gavana wetu jamani?
Gavana mwenyewe
Aha. Wapi makofi ya gavana wetu? Makofi kwake. Wapi shangwe ya gavana jamani?
ni mrembo,
Ya, huyu ni mrembo ambaye anapendeza.
mrembo mwenyewe aliumbwa kama jua, anapendeza,
Amezaliwa Jumapili huyo. Aliumbwa. Aha, sawa. Umesema aliumbwa kama?
aliumbwa kabla jua jamani.
Ya, safi kabisa.
Gavana Samburu,
Wapi makofi ya gavana jamani?
thank you very much.
Aha. Anapendeza.
Anapendeza jamani.
Aha, safi kabisa. Wapi makofi ya gavana jamani? Yeah, thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Yeah. Safi kabisa. Anayefuatia ni gavana wetu. Gavana wetu nani huyu? Gavana kwa jina la Wilfred Mparia ambaye ni ambaye anaitwa Gavana Wilfred Mparia kutoka eneo bunge la Kajiado ambaye ako tayari na ameshawasili ni kwa ajili ya kutuuzia sera zake. Karibu sana Honorable Wilfred.
Wamasai jamani,
Aha, safi kabisa. Kijana mtanashati mwenyewe. Kijana anapendeza.
anapendeza jamani.
Aha, sadaka.
Makofi jamani.
Makofi kwake.
Kina mama mnaniangusha.
Akina mama mko wapi jamani? Wapi kelele za kina mama jamani? Safi kabisa. Huyo ni Governor Honorable Governor Wilfred Mparia, Governor wa Kajiado.
Kajiado County.
Sadaka. Aha, karibu sana gavana wetu.
Gavana mwenyewe,
Karibu sana gavana wetu jamani. Safi kabisa. Anawapa heshima zake sadaka. Yeah. Safi safi sana, safi kabisa. Anayefuatia pale ni gavana wapi wewe?
Gavana wa Nakuru County,
Gavana wa Nakuru County. Safi kabisa. Ya, ningependa kumkaribisha gavana wa Nakuru County ambaye tayari ako na sisi mahali hapa ni kwa ajili ya kutuuzia sera zake. Gavana wa Nakuru, tafadhali mahali ulipo tunakualika na tunakupa heshima zako ukaweze kukaribia mahali hapa na ukaweze kutuuzia sera zako tafadhali.
Gavana Stephen Gitonga. Hey! Gavana Nakuru County. Gavana Nakuru County.
Aha, huyo ni gavana wapi huyo?
Gavana Nakuru County, Honorable Stephen Gitau Gitonga.
Gavana wa Nakuru County akiwapa wenzake heshima na kisha wanaketi.
Wamesema ni Gitonga tosha.
Aha, safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa. Anayefuatia na anaitwa Engineer Cynthia Akinyi ambaye ni gavana wa Homa Bay. Safi kabisa, safi kabisa.
Gavana Homa Bay.
Safi kabisa. Ndio huyo anaingia kwa mwendo wa aso aso.
Mama in the house.
Ya, akina mama mko wapi jamani? Ya, safi kabisa. Wapi kelele za mama wa Maleso?
Wapa wenzake heshima na kisha wanapata kuketi. Safi kabisa. Ya anayefuatia pale ni gavana wapi huyo? Ni gavana wa Kisii ambaye ni profesa mwenyewe, Profesa Newton Omanga. Safi kabisa. Profesa mwenyewe. Profesa mwenyewe huyo. Profesa ameshaingia.
Profesa mwenyewe.
Profesa Newton Omanga. Wapi kelele za gavana wa Kisii?
Warembo anasema chukua nacho.
Ya, safi kabisa. Ya. Aha, anayefuatia pale nani huyo? Safi kabisa, anawapa wenzake heshima na kisha wanaketi. Aha, anayefuatia pale ya ni nani huyo? Anaitwa gavana wa Taita Taveta ambaye kwa majina ni Patrick Muli. Honorable Patrick Muli, mahali ulipo tunakukaribisha. Safi kabisa.
Gavana Taita Taveta.
Gavana wa Taita Taveta huyo. Kijana anapendeza, kijana mtanashati. Safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa. Ya anawapa wenzake heshima na kisha wanaketi.
Leo ni leo.
Huyu akiwa ni gavana wapi huyo? Gavana wa Taita Taveta kishaingia. Ya akifuatia pale ni gavana wa Kitui ambaye ni kwa majina anaitwa The Honorable Dr. Daniel John. Safi kabisa, safi kabisa. Asante sana gavana wetu. Asante sana, asante sana gavana wa Kitui.
Warembo anamuita Gavana Handsome.
Warembo wanamuita Mr. Handsome. Safi kabisa Mr. Handsome. Karibu sana. Ya, nawashukuru sana magavana wetu kwa kuchukua nafasi hii na kuja kujiunga na sisi ili mkaweze kutuletea sera zenu. Ninawashukuru sana. Aha. Ni wakati mzuri ambao nataka kuwasihi ya kwa heshima zenu tukaweze kusimama na tukawape magavana wetu heshima yao. Sadakta. Safi kabisa, safi kabisa kwa kutii na kufuata na kuwapa magavana wetu heshima yao. Tukaweze kuketi jamani. Sadakta. Ya, safi kabisa. Na ningependa kuwasihi magavana wetu, tungependa tuwajue kwa majina na mkaweze kujitambulisha moja kwa moja ndipo tukaweze kuendelea. Sadakta kabisa, huyu akiwa ni MC Recho ambaye anawapa magavana wetu kipaza sauti.
Hamjambo wa Kenya. Hatujambo. Hamjambo wa Kenya. Hatujambo. My name is Honorable Charity Ekwong, a governor of Maralal, and I'm here to give out my manifestos 2032 campaign. Hope you'll vote for me.
Safi kabisa, wapi kelele za gavana wa Samburu jamani? Sadakta.
Kajama entasupa pookin, entasupa enankaigil. Okay, kwa majina ni Honorable Wilfred Bartolome Mbatia, and I'm here to give out my grievances to be your governor 2032. Be blessed.
Ya, safi kabisa. Thank you so much our governor. Governor of Kajiado, we welcome you so much. Thank you.
Wakenya hamjambo, hamjambo nyote.
Hatujambo sana.
Kwa majina ni Stephen Gitau Gitonga and I'm going to vie for a governor seat in Nakuru City, and I hope you will vote for me as I continue to remove my manifestos unto you. Be blessed.
Thank you so much, thank you so much our governor, Governor wa Nakuru, Stephen Gitonga, Honorable, welcome.
Good morning everyone. Hamjamboni. Kwa majina ni Daniel George Kubau, vying for gubernatorial seat Kitui County. Na watu wangu wa Kitui najua watanipea kiti. Asanteni.
Safi kabisa gavana wa Kitui, nashukuru sana kwa kuja kwako.
Hamjamboni. Pia mimi sijambo, ni mzima. I'm glad to be before you. I'm Honorable Muli Patrick, Taita Taveta County Governor 2032.
Hope you'll vote for me. Thank you.
Wapi makofi kwake jamani? Thank you so much, our governor.
Wakenya oye! Homa Bay Tibim! Okay, for Homa Bay, I'm here for you. Kwa majina naitwa Engineer Cynthia Akinyi Onyango. Vie for me, vie for my future. Thank you.
Wapi kelele za engineer? Safi kabisa. Thank you so much, Engineer Cynthia.
Good morning, everyone. My name is Newborn Mairura Omanga. I'm vying for the governor seat, Kisii County. I'm also a professor. I'm just requesting you and for my Kisii people, I'm just asking for your vote. I'm going to be, as I am going to be the governor of Kisii County. Thank you very much. May the Lord bless you.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, our governor, our Kisii governor. We really appreciate for your coming, and we are happy to see you in front of us right now. Now, ningependa tuwape magavana wetu makofi mara tena. Wapi makofi kwa magavana wetu jamani? Thank you so much, our governor. Muda hataharibu muda, tungependa tuende moja kwa moja ili wakaweze kutupa sera, kutuuzia sera zao, tuweze ili tukaweze kusikiza na tukaweze kuwapa kura zetu. Tafadhali ningependa kwenda moja kwa moja nikianza na gavana wa Kisii ambaye anaitwa Professor Newborn Omanga. Wapi kelele kwake jamani? Yeah, thank you so much, thank you so much. Yeah, Professor, karibu sana. Karibu sana ili ukaweze kutuuzia sera zako.
Good morning once more. Assalamu alaikum. Nikikusalimia mbuya more, sema mbuya tore. Mbuya more. Mbuya more naende. Okay, thank you very much. My name is Professor Newborn Mairura Omanga. I'm also vying for the governor seat, Kisii County. And today I want to spell out all my grievances on what I'm going to do to my county and as far as our sub-county are concerned. Today, I'm going to start with my vision. My vision is strong leadership and strong economy and social economic empowerment for all. Before I spell out my manifesto, today I was privileged to come with my wife here. Kwenye yako naomba tu asimame awasalimie jamani. Huyo ndio bibi mwenye Wajaluo alinipea na ndiye naishi na yeye na ni Mjaluo.
Kelele kwa bibi wa gavana jamani.
Msimuone hivyo.
Simama tena bibi wa gavana ukaweze kusalimia kwa heshima. Thank you so much. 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 Yeah. Welcome. Welcome.
Okay, my 2032 manifesto, I'm going to start from food security and agro-processing. To this manifesto, I'm going to enhance access of farm inputs such as fertilizers, and also I am going to cooperate with my county members also to come with cooperation fund where we are going to allocate 1 billion Kenyan shillings to the members of Kisii County. Najua mnaweza dhani 1 billion pesa kidogo, lakini naomba niwaeleze kwa uchache ndio mjue mimi kweli ni professor, ndio mjue what's 1 billion. When you are given 1 billion Kenyan shillings and you eat all you spend 100,000 daily, you will spend that money for 27 and a half years.
Wapi makofi ya gavana jamani? Thank you so much.
Also, we are going to recruit additional agricultural extension officers who will be visiting our farmers and also educate them so that you can have high production of food.
Wapi makofi kwake jamani?
Also, we are going to develop the policies to guide our farmers and also contracted farmers on agricultural products.
Makofi kwake jamani.
Atucheze kidogo jameni.
Gavana anasema mcheze kidogo jamani. Amka Juu. Amka juu jamani, ukaweze kusakata kidogo. Amka wewe. Watu
Haya, sawa, twende kazi.
Chukua muziki kidogo.
Haya. Sawa sawa, twende kazi, twende kazi.
Safi kabisa, tukaweze kuketi.
Wewe ni gavana Kisii County. Okay, asante sana, asante sana, nashukuru, nashukuru. The third grievance, I'm going to look trade and business. We are going to review the finance bill to ensure the easy of starting and also running the business. Also, we are going to develop the Jua Kali Association in the sub-counties to ensure that the youths, they have work to do. And also, we are going to construct additional markets in each sub-county.
Ndoto yao ambayo walisema, Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya,
DJ, DJ, DJ. Okay, ni sawa. Third, we are going to look on this grievance called water. Also, we'll ensure the boreholes and also the dams are going to be constructed. And also, okay, in each sub-county, we are going to cooperate with the national government to ensure that there is enough water in this county of Kisii.
haki ambayo mwanzilishi, tukae na undugu, amani na uhuru,
Safi kabisa, safi kabisa. Leo ni leo, inawezekana. Na gavana wa Kisii.
The fourth grievance, okay, let me just, I want to make you to remember something. First of all, I'm a professor. And what I prefer most in this community of ours is education. Education is the key to success. So I'm going to look about this. We are, okay, in education, we are going to implement the school feeding program. I think the school feeding program, it is going to help us also to assist our learners to ensure that they have enough time to read and also to learn.
Na inawezekana.
Safi kabisa, safi kabisa. Leo ni leo, inawezekana. Na gavana wa Kisii, Sadakta.
We are also going to consolidate all the parcel allocations to help and give. Yes, we are also going to consolidate all parcel allocations to help and give priority to all needy and poor learners to ensure that they get a good and enough education.
Wapi kelele kwa kina mama jamani? Thank you so much, thank you so much, thank you so much kwa mama wetu.
We are also going to provide equipment to technical training colleges and also to set up library in every sub-county and also to construct modern ECD classes. Let's look at the better infrastructure. This is what I'm going to do. As the first year, I'm going to be the governor of Kisii County. Also, we are going to establish the county road maintenance. And also annually we are going to construct over 200 kilometers murram roads to ensure that the barabara from Manyagancha, barabara kuteremuka ikuje ende Kigunga, barabara ikikuja juu iende Nyamondo, ikuje teremki iende Tago, imalizie Nyamarambe, hiyo barabara tutamake zimetengenezwa.
Safi kabisa. Thank you so much, our governor. Thank you so much. We really appreciate that.
Thank you so much. The sixth grievance, I'm going to look about healthy. We are going to develop Kisii medical card. I think I'm going to be the first governor to come up with this idea.
Thank you so much, thank you so much, thank you so much, our governor. We really appreciate that. We really appreciate that.
Also, we are going to upgrade the facilities of referral hospitals. Also, provision of ambulance to each sub-county, and also to recruit qualified medical doctors and nurses to ensure that our patients, they get proper medication. Lastly, I'm going to check about youth development. Remember, this is agency leadership, and about this, we are going to create sport funds And also to ensure functional stadium in each sub-county, and also to equip social halls to nurture the talents of our youths. Siku ya leo nitamalizia hapo, na before nimalize, watu wangu wa Kisii najua tutakutana baadaye, alafu watu wote wako kwa hii nyumba, mimi sitaki kujua kama wewe ni Mkale, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mluya, wote tutapatana pale nyuma ya tent, nitawapea unga mtala na nyumbani.
Safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa gavana wetu. Yeah. Thank you so much. Thank you so much, our governor. We really appreciate that. We really appreciate that so much. Wapi kelele ya gavana wa Kisii jamani? Aha. Kwa heshima zake. Yeah, safi kabisa. Kwa heshima zako gavana, tunakushukuru sana kwa kuchukua muda wako ya na kutunenea machache ambayo ulikuwa nayo. Ya sadakta. Anayefuatia pale ni nani? Anayefuatia pale ni gavana wapi huyu? Gavana wa Kitui ambaye ni Dr. George Daniel. Safi kabisa. Ah, sawa dakta. Sawa dakta. Safi kabisa. Sawa dakta. Hey, we really appreciate your governor for your coming. Thank you so much, our governor.
Asanteni sana. Thank you so much. Though, thank you so much. DJ finya hiyo kitu, hao watu wanataka kusikiza manifesto. Thank you very much.
Thank you so much.
My name's, as you have heard me, my name is Daniel George Gumbau. I'm vying for the gubernatorial seat, Kitui County. Watu wangu wa Kitui, Igwe, Igwe, Igwe. We must take this seat. So, to start with my manifesto, I will start with water. Many people say Kitui County is a dry area. I'm going to ensure my people of Kitui County that we are going to drill boreholes that will ensure every homestead in Kitui County has water for irrigation. Kitui haitakauka tena. Igwe! Igwe! The second matter concerning water, we are going to ensure that we will support the wamama in their chamas, that they will have tanks to store the water from the rain, so that that water is used for later purposes, for irrigation purposes. Igwe! I'm also telling you concerning my second point on my second manifesto is concerning the road from Kibwezi to Mwingi Road. That road was to start from Kibwezi so that it will allow people from Mwingi to go direct to Kibwezi and then go to Mombasa. That road has stopped at Kwasco Town. I'm telling you, in my term of service, that road will be completed.
Wapi makofi ya gavana jamani?
That road will be completed. We lazima Kitui igeuke. Haya. In my third point, you all know that I'm a very educated man. I am doctor, doctor. Doctor, doctor. So in Kitui County, we have to make sure that our students are more educated. With that, in Kitui County, I'm going to ensure that there will be equally allocation of bursaries to all of our members in Kitui County, to all of our students in Kitui County. Mutakuwa mnapata bursaries. Mutakuwa mnapata bursaries. Igwe! Igwe!
Wapi makofi ya gavana jamani? Thank you so much, thank you so much, thank you so much, our governor. Thank you so much. We really appreciate that.
Also in education, we don't have a university in Mwingi Town. I am going to ensure that in Mwingi Town there will be a university, and there will also be another university in Kitui Town, so that our students will not be coming all the way to Nairobi to look for universities. That they will get that education in Mwingi Town. Igwe, Igwe, Igwe.
Another matter. There is also another matter that has been disturbing the people of Kitui County, the River Enziu. I am going to make sure in my term of service that the bridge in River Enziu, you remember our people died there in Enziu, a very tragic story. Nobody wants to speak about it. So I'm going to make sure that in River Enziu, that bridge in River Enziu will be completed in the first year of my term of service. Make note, my first year of term of service. Igwe! Igwe! Yeah. Majenzi, muko. Watu wa boda boda, I am going to make sure that you will have helmet. DJ zima hii lazima watu wa Gen Z wasikize hii. My people, Gen Zs, I'm going to make sure that you boda boda riders, you will have reflectors, helmets. I will make an association that will support you people. Igwe! Watu wa boda boda mpo? Mupo! We are going to make sure that you will have helmets. Safety must be ensured in our road. Igwe! Igwe!
Nchi ambayo kuna
Yeah.
Sadakta, sadakta.
And you all know that we need to make a corruption-free county. I'm going to tell you that I will make sure that Kitui County is a corruption-free county. That there will be equality among everyone. Lazima pesa ikitoka kwa county ifikie mpaka mama boga. Lazima pesa ikitoka kwa county ifikie mpaka mtu wa boda boda. Watu wangu mupo? Igwe! Igwe!
Wapi kelele ya gavana?
Nawaambia lazima kila kitu itapatikana Kitui County. They will not see the same Kitui again. Kitui, we must change. Na andu makwa ma Kitui no twaliulile Kitui. No twaliulile Kitui. Nikisema ka mnasema nikaito ka. Ka. Igwe. Igwe. No twaliulile chao Kitui. We are also going to build markets in Kitui town. Every town, DJ, DJ, DJ. We are also going to make sure that there will be markets in every town in Kitui town. We are going to build market shades for Mama Boga so that they will get somewhere to shade themselves during the rainy season, during the sunshine, so that they will help themselves to get money to cater for their children. Hakuna mtu atateseka tena Kitui. Bemodoka na Igwe. Igwe. Kitui, we must change Kitui. Kitui will not be the same again. And as I'm going to finalize, you all know about that Mwingi Level 4 hospital. That is the hospital that had been serving our people in Mwingi town. And that hospital had been in level 4 for a long time. What I'm telling you, from my first day in terms of service, I am going to equip Mwingi Level 4 to become a referral hospital, to go to a national hospital, so that our people in Mwingi will get better treatment. Igwe! Igwe! Nafika hapo andu makwa ma Kitui ne vikabu na ngumu yate. Hii kiti lazima tuchukue ka. We must change Kitui County to become a Kitui town. And then as I'm going to finalize, you also know that Kitui is one of the largest counties in Kenya. And Kitui being one of the largest counties in Kenya, if there is that money given so that it will be allocated to the county, it will not reach everybody. And with that case, I am going to make sure that Kitui is divided into two counties. There will be the Mwingi County and the Kitui County, so that there will be job opportunities for our people in Mwingi and also job opportunities for our people in Kitui. Watu wa Mwingi lazima pia nyinyi mpate county ndio mjisaidie. Watu wa Kitui wapate county yao wajisaidie. Igwe! Igwe! We must improve Kitui County. Na andu makwa namwe ate, andu makwa no twaliolile Kitui. No twaliolile Kitui. We must change Kitui town to become a good city. We must change Kitui County to become one of the best counties in Kenya. And I am sure we can do that.
Hata mnakumbuka ile coal iko pale Mui, we must remind that coal so that our people in Kitui will get jobs through mining of that coal, and they will be better people because we have to change Kitui County. Kitui County is a good county. Na amwe yate no to alio lile Kitui. We must change Kitui town. So that you will help me gain this seat. When you go to that ballot paper, you'll find my name, Daniel George Mumbao. Just have a tick so that the Kitui town will change. Kitui County will be a better place. So that you will, these all manifestos will happen to you. You must vote for me. And with that, when you go to that ballot paper, don't think twice. Just vote for me. Igwe! Igwe! Igwe!
Wapi makofi kwa gavana wa Kitui? Thank you so much, thank you so much, thank you so much, our governor, our Kitui governor. We really appreciate that. We really appreciate her. Safi kabisa, safi kabisa. Ya, kura atapata, atapata. Kura atapata, atapata. Thank you so much, thank you so much. We really appreciate you. Thank you so much. Aha, I would like to take this time to welcome our governor, Honorable Stephen Gitonga, Governor wa Nakuru. Wapi makofi kwake jamani? Thank you so much, thank you so much. Nakuru lazima ibadilike. Na gavana nani huyo?
Hey, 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 DJ, DJ. Dogo chorea kidogo DJ. Watu wangu wa Nakuru hamjambo. Watu wangu wa Nakuru hamjambo tena. Andũ a nyũmba mũrĩega. Andũ a nyũmba mũrĩega rĩngĩ. I go by the name Stephen Gitonga Gitau, going to vie for a seat of Nakuru City, and I hope that you will vote for me, because when you vote for me, you vote for development in our city. Will you do so? Ati mwanjĩkĩra gĩtĩ-inĩ, mwanjĩkĩra gĩtĩ-inĩ nĩ mũreka atĩa? Nĩ mũracaria maendeleo thĩinĩ wa Nakuru County. Okay, I am going to start with my agenda, whereby I have some agendas in the manifestos. And my first agenda is about road project. Hii maneno ya barabara ambayo zimekuwa mbaya katika kaunti hii ya Nakuru, barabara ambazo hata abiria wanaogopa kupitia, tutaenda kurekebisha. We are going to change that roads. Even the road from Nyandarua to Nakuru, I'm going to expand that road, and few accidents are not going to happen in our road. So I'm going to change that road from Dundori, ikuje ipitie Lanet, ikuje ipitie Kiondo, ikuje ingie Nakuru town, tutai expand. Pia bila kusahau, without forgetting the road from Nairobi to Nakuru, it has some collision and accidents really happen there. I'm going to expand that road because it will be like Nakuru Highway. Itakuwa inalinganishwa na Thika Super Highway, itafanana na ile ya Thika Super Highway, tutaipanua ifanane kama hiyo ya Thika, and it will be Nakuru Super Highway. Okay, tunapatana watu wangu. Another issue that affect the people of Nakuru is about water. Akina mama wetu wamekuwa wakiteseka kwa sababu ya maji. Maji, I'm going to construct more dams, I'm going to construct more boreholes for the people of Nakuru to get more water so that they can irrigate, so that they can make farm be in a better place. Lazima tutawapea kina mama maji pamoja na fertilizer na pamoja tuwapee mbegu za kupanda ndio tupate mazao bora katika mji huu wa Nakuru. Furahini kwa hiyo maneno bwana. Hey. Another issue that affect the people of Nakuru is about electricity. In these streets of Nakuru, we have Electricity bills that affect us so much. Unakuta wamama wa kijiji wanahangaika kuhusu stima. I'm going to produce some panels, solar panels that they will install in their villages, install in Nakuru streets, na mwanga itakuwa ambapo itawezesha kina mama katika mji huu wafanye biashara 24 hour clock system. Lazima wafanye mchana na usiku. Tunapatana? Another issue is about education. Vijana wengi wamepotea hapa town. Vijana wengi wamekuwa wakitumia madawa ya kulevya, mbana wanatoroka makwao. I'm going to make sure those children in the streets have a better education so that they can be better in their future. Lazima nitengeneze universities, lazima nitengeneze some colleges and TVETs, ndio manake hao vijana waweze kujisaidia katika maisha yao ya baadaye. Tunapatana watu wangu? Yeah. Swala ingine ambalo ningeweza kuzungumzia ni kuhusu swala la hospitali. Wamama wajawazito ambao tunawapenda sana wamekuwa wanateseka katika referral hospital in Nakuru. They are not delivering their children well, so I'm going to create a great maternity ward so that they can deliver their children in a safe and sound status. Lazima hao wanawake wajifungue kwa ubora. Nitatengeneza maternity. Tunapatana watu wangu? Tukiongea mambo ya hospitali, unajua Nakuru wanateseka kwa sababu watu wanajaa hiyo referral. Lazima tutengeneze another referral hospital that will help the people in Nakuru town to get better medical facilities and be covered for.
Sadakta, naona pale mama Walesa anasakata mziki pole pole. Yeah, sadakta.
Another issue affecting the people of Nakuru is about tourism. Mimi kama governor wenyu wa Nakuru, if you elect me on that day of 2023, I'm going to change tourism and I will make sure the tourists will be in a good manner. I'm going to renovate Lake Nakuru National Game Park. I'm going to make sure that our flowers in Naivasha are well grown and they have water so that they can grow their produce. Lazima nifanye maendeleo katika mji huu wa Nakuru. Another issue is about talents for our youths. Tuko na vijana wengi katika mji huu wa Nakuru ambao wako na talanta. I'm going to assure you that this Afraha Stadium that you see here will be equipped. Lazima itamalizika, ikamilike na tuiweke pia itakuwa na macoaches ambao watakuwa wana guide hawa vijana wetu waweze kucheza na waweze kufanya vizuri katika talanta zao. Kando na hiyo Afraha, nitaongeza another stadium in Nakuru that will help the people and the youth in Nakuru City to nurture their talents. Lazima tufanye hiyo. Hata sisi mnajua tukisahau wazee ambao wametuzaa na wakongwe ambao wako katika mji huu wa Nakuru, tutakuwa tunafanya dhambi. Lazima wazee ambao wametuzaa, wametulea, tumefika mahali ambapo tumefika, we shall have to cater for their needs. We are going to make sure those aged people in our community have their pension on time and they will never suffer again in this city. It's true that if you elect me, I'm going to change Nakuru and I'm going to make this city be a developed city.
Wapi makofi ya gavana wetu jamani? Makofi kwa gavana wetu. Makofi tena. Makofi tena. Makofi tena. Safi kabisa. Thank you so much. We really appreciate you so much, our governor.
Rĩa mũico ngĩrĩkĩria andũ a nyũmba rĩ, ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ, mwanjagũra mũracagũra kanda ya kĩ? Kanda ya wĩra. Ugai kanda ya wĩra. Ati mwanjagũra mũracagũra ũ? So nikisema Gitonga munasema Gitonga tosha. Gitonga! Gitonga!
Yeah, in that day of election, go and vote for me. You'll see me in the ballot box, and you will make sure that you put tick, because I'm going to change Nakuru and I'm going to make you people enjoy your future. Lazima mutaendelea kufurahia maisha ya Nakuru na lazima pia muweze kujibadilisha kifedha, si ndio? Ama mnamna gani watu wangu? So hiyo siku ya election, make sure mmenivotia. Nashukuru sana kwa huu mkutano. Thank you so much. I'm glad to be here. Be blessed.
Safi kabisa, safi kabisa. Sadakta, we really appreciate so much. We appreciate you so much, our governor. Huyo amekuwa gavana wa Nakuru, Honorable Stephen Gitonga. Wapi makofi ya gavana wa Nakuru jamani? Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, gavana wa Nakuru. Karibu sana. Asante sana. Anayefuatia pale ni gavana wapi huyo? Gavana wa Samburu. Anaitwa Charit. Sorry kidogo. Aha. Sadakta. Nimesema kwamba anaitwa gavana wapi huyo? Gavana wa Samburu. Engineer nani huyo? Engineer Charity Ekwom. Mrembo kaumbwa kaumbika, aliumbwa Jumapili, mrembo anapendeza, aliumbwa kama jua lijachomoka. Thank you so much. Aha, sadakta. Akiwa ameungana na gavana wa Kajiado, akiwa anasakata mziki pole pole. Safi sana. Mrembo kaumbwa kaumbika, kaumbwa Jumapili, kaumbwa kama jua lijachomoka. Safi kabisa. Sadakta. Wapi makofi ya gavana wa Samburu? Makofi kwake tena. Shangwe na vigelegele jamani. Shangwe, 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 shangwe. Ha, ha, ha. Safi kabisa. Ha. Sadakta. Welcome our governor.
Watu wa Samburu mko aje? Wakenya mko aje? Hamjambo? Hatujambo? Now, as you all know, I'm Honorable Charity Ekwom and vying for a seat of governor in Maralal, Samburu County. And to my manifestos this early morning is that I will start with security. I'll make sure that security is the first priority in Samburu land, and I'll work with the government.
Safi kabisa.
I'm so happy. Okay, well,
Safi kabisa, safi kabisa. Huyu akiwa ni gavana wa Samburu ambaye anatuuzia sera zake. Wapi makofi kwa gavana wa Samburu jamani? Makofi kwake jamani. Thank you so much. Thank you so much, our governor. We really appreciate you kwa kutuuzia sera zako.
As I was saying, security will be my first priority in Samburu land. I'll work with the government of Kenya and the Ministry of Security, internal and external, because our county is very bad in security, as we all know. And yes, as we all know, Samburu is very affected in insecurity. And number two, in the matters of security, I will deal with the bandits who are causing chaos in our land, and to reduce livestock theft. And in number two, I will deal with FGM. FGM, it is very bad to our girls and women. So I will set up schools in brackets we know Gumbaru schools. Si ndio wa Kenya? Yeah.
Sadakta, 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 sadakta. Safi sana gavana wetu.
Yes, I was saying FGM. I will set up schools to empower women and to reduce FGM. Yes, in the same case, I will provide sanitary towels, soaps to make sure that our girls are ready to read. And because of the shame in schools, as we all know, our girls cannot read because of insufficient those things.
Wapi makofi kwa gavana wetu jamani?
And in number 3, I will focus in livestock. In livestock, in our communities, we produce milk, and that is the food of our communities. We love milk, flesh, and so I will set up market for those I'll set up markets to enable farmers to earn a living and to earn a living. Yes.
Wapi shangwe, makofi kwa gavana wa Samburu jamani? Makofi tena, makofi tena. Makofi kwa gavana wetu jamani. Thank you so much. Wapi makofi kwake tena jamani? Kwa gavana wetu wa Samburu.
In number 4, I will focus in environment. I will organize a planting day for our trees by the help of our Kenya Forestry Service to conserve our environment. And in doing this, will help our land to be green, and hence will enable our animals to have good health. And I will also have veterinarians who will help the farmers in livestock production. And in the other case of affordable houses, I will build affordable houses and go away with the past.
Wapi makofi ya gavana wetu jamani? Makofi kwake tena.
Yes, affordable houses. And in the other manifesto, it will be tourism. I will reduce poaching in Samburu National Reserve by tightening the security. I will fence the National Reserve with electric fences to reduce insecurity, whereby like cases of children being attacked by animals, it will be very beneficial to our kids when they are going to school. And I will also provide food in schools to prevent malnutrition among our children. And I will work this under the supervision of my team. Yes.
Charity tosha. Haya, makofi kwake. Tena. Makofi kwake tena. Wapi makofi ya gavana wetu jamani? Wapi shangwe nderemo kwa gavana wetu jamani? Ah, safi kabisa.
In my last manifesto, I'll deal with hospitals. I will work with different organizations to sponsor medical schools like KMTC with health professionals to better the field of medicine in Samburu County. And the other one, I will also provide more hospital beds, and also I will expand the wards to make our patients more comfortable. And the other one, I will also provide incubators For our newly born babies who are very.
Wapi makofi kwake tena? Watoto wetu pale hospitalini watakaa maisha mazuri.
I will also provide medicine and to ensure our nurses don't fall short of medicines and to other cases of corruption in our hospitals, I will reduce them, and this will be very beneficial to our hospitals. And I will also set up yes, sports day whereby everyone will be who have been talented with any gift. Let's say you are very good in football, you'll have been sponsored, and this will help your life so much.
Aha, sadaka, wapi makofi kwake tena? Makofi kwake. Makofi ya juu kwa gavana wetu wa Samburu. Safi kabisa, gavana wa Samburu. Asante sana.
And my last say to you is that you will, in the election day, you will find two ballots of women vying for who want this seat of government in Samburu land. You'll see ballot number 2, Honorable Charity Ekwam wanting to vie for a government seat in Samburu, and I hope you will choose me, choose for development.
Yeah, sadaka. Gavana wetu amepata kiti ama apate jamani? Wapi makofi kwake? Safi kabisa. Wacha tukaweza kumpa heshima zake tukimpigia makofi wakati anapoondoka. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much our governor. Huyu amekuwa
Nini?
governor wa wapi huyu? Amekuwa governor wa Samburu. Wapi makofi kwake? Shangwe nderemo kwa gavana wa Samburu jamani. Anayefuatia pale akiwa ni nani? Aha, wacha tukaweze kusikiza mengi kutoka kwa gavana wapi huyu? Nataka kusikiza mengi kutoka kwa gavana wapi huyu? Akiwa ni gavana wa wapi huyo?
Gavana wa Kajiado.
Gavana wa Kajiado ambaye ni nani? Wilfred, Honorable Wilfred Mbaria Sadaka, akiwa anafunikwa na mke wake pale. Aha, huyo akiwa ni mke wake amemfunika.
Gavana wa Kajiado.
Karibu sana. Karibu sana gavana wetu. Tunakukaribisha kwa heshima sana. Wapi nduru za gavana wetu jamani? Wapi shangwe ya gavana wetu jamani? Sadaka. Karibu sana. Safi kabisa. Thank you so much, thank you so much our governor. Aha. Tukaweza kuketi, tukaweza kusikiza kutoka kwa gavana wetu jamani. Thank you so much. Wapi makofi ya gavana wetu? Haya, makofi yake.
Achama enda supa pookin. Fandi kidogo tuelewane. We, unajua mimi nimetoka mahali whereby we value much on livestock. So I will talk on our livestock nikisema kitu mnashangilia, sawa? Enda sheria. Agikuyu moriaka. Kamba mwaseo. Mwaseo wengi. Haya, kwa majina ni Honorable Wilfred Mbaria Parsamin. And I'm in front of you to request to be your governor, and I'm going to give out my manifestos to be elected as your governor 2032.
Kwanza tunajua serikali iliyopo mamlakani imekuwa ikitunyanyasa sana. Imekuwa ikitunyanyasa whereby county inatoa dawa to vaccinate our livestock and they only give us once a day, once a year. And I myself, I will ensure that we will have vaccination 3 times a year.
Wapi makofi ya gavana wa Kajiado? Thank you so much, thank you so much. Lazima tupate vaccination, eh? Sadakta, sadakta, sadakta.
Asante, asante sana, asante sana. Upande wa Safo tumekuwa na migogoro kati ya hapo Safo, hapo Taveta na Moi na hapo Voi. Tumekuwa tukipigania mipaka ya Safo kuanzia hapo Makindu kuteremka. Kuanzia Makindu hakuna mtu akona title deed ya shamba. Wote wenye wako hapo ni masquatters. And I as your governor, nita make sure wale watu wote mko pande hizo mmepata title deed.
Yes, yes. Lazima tupate title deed. Lazima tupate nini? Title deed. Thank you so much, thank you so much. Thank you so much, Governor. Governor wa Kajiado lazima tupate title deed.
DJ,
Aha. Safi kabisa.
DJ, DJ. Ya tatu ni mambo ya barabara, kuhusiana barabara. Tumekuwa na changamoto nyingi za barabara. Mnajua Kajiado ni mahali vumbi na mchanga ni kitu moja. Tumekuwa na migogoro kusafirisha mali yetu kuanzia hapo Kajiado Central kufikisha Nairobi imekuwa shida. Na hapo I'm sure, I promise you, ile barabara ilianzishwa na serikali iliyopo mamlakani mahali imefika kuanzia Konza City, niteremshe Kitengela, nitoe hapo nipeleke Ibisi, itoke Ibisi lifike Kajiado, itoke Kajiado iende Isara, ifike hapo. Mimi nitasimama kama gavana wenu ni make sure hiyo barabara imefika mahali inafaa kuwa, ndio mali yetu iweze kufika kwa soko kwa haraka sana. Kwa yale mengine yamebakia ni tukiongelelea story ya kina mama. Kina mama tumekuwa tukiteseka sana. Serikali iliyopo mamlakani mambo ya maziwa hamjawahi shughulikiwa. Kaunti mzima iko na only 37 coolers ya maziwa. Na mimi as your governor today, I'm going to establish more coolers in every sub-county level.
Lazima tukunywe, lazima tukunywe nini? Maziwa. Sadaka. Asante sana gavana wetu, gavana wa Kajiado ametuarifu ya kwamba tutaweza kunywa maziwa na tutaweza pia kunenepa na tutaweza kuwa na afya njema. Thank you so much, thank you so much. Maziwa, maziwa, lazima wamama wakunywe maziwa.
Tosha. Ya pili ni mambo ya shule. Enzi za baba yetu na wakati wetu shule ina sub county level ilikuwa ni shule moja. Na mimi kama gavana yenu nakuja kuanzisha shule kuanzia ECD to grade 9. I as your governor. Hakutakuwa na mambo ya watoto wetu kusafiri kung'ang'ana na wildlife wakienda shule. I myself, I will take responsibility of that, and I assure you, as your governor today. Ya mwisho nikimalizia ni mambo ya maji. Wakati enzi zetu, wakati tulikuwa tunakuwa, hakukuwa na maji. Na serikali iliyopo mamlakani ilishinda kutudanganya miaka nenda miaka rudi, wakisema eti oh, tutawachimbia boreholes na scheme dams. Mpaka wa leo ni moja tu Kajiado County mzima. Na mimi kama gavana wenu naenda ku construct scheme dams na borehole ambayo tuta reduce a distance of our livestock that will be moving to access a drinking water.
Kura ni yako.
Maji lazima. Thank you so much. Thank you so much, our governor. Makofi kwake anapotoka kwenye stage. Thank you sana. Makofi kwake tena. Makofi kwake tena. Wapi shangwe ya gavana wa Kajiado jamani? Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, our governor. Thank you so much. Aha, huyo ndio mke wake huyo. Akiwa na mke wake wakiwa wanapendeza sana. Aha, huyo akiwa ni mke wake. Mke wake alizaliwa Jumapili. Aha, kama bado jua lijachomoka. Huyo ni mke wake huyo. Asante sana mke wa gavana wa Kajiado. Thank you so much. Thank you so much. Aha, safi kabisa. Safi kabisa. Aha, watu wa Kenya wote mmefurahia. Mmefurahia siku ya leo. Ya, asante sana magavana wetu, naona mnafanya kazi nzuri. Wana Kenya wamefurahi kuwa na nyinyi katika nyumba. Ya, sadaka anayefuatia pale akiwa aha, engineer mwenyewe. Aha, makofi kwake jamani. Engineer Cynthia Akinyi. Safi kabisa engineer. Engineer mwenyewe. Engineer anapendeza. Gavana anapendeza. Kwa gavana wapi huyo? Gavana wa Homa Bay huyo. Makofi kwake jamani. Wapi makofi ya gavana?
DJ, hold on, hold on. Watu wa Kenya hoe. Simama juu kate kidogo.
Aha. Safi kabisa. Chukua mziki pole pole. Chukua mziki wewe. Aha, naona kina mama pale wanasakata mziki. Mama waleso pale jamani. Gavana mnapoondoka msimwache bure. Mnapoondoka magavana msimwache bure huyo mama jamani. Mama anapendeza huyo. Mama waleso huyo anapendeza jamani. Aha. Sadaka, sadaka.
Sawa.
Huyo mama alesa apewe kitu magavana.
Kabisa.
Mnapoondoka msimwache bure.
Kabisa.
Huyo mama anapendeza huyo. Watoto wake waende shule. Watoto wake wasome. Kazi apate huyo mama huyo. Gavana wetu, huyo mama asibaki bure. Yeah. Kabisa, safi kabisa. Huyo akiwa ni gavana wa Homa Bay ambaye ni engineer mwenyewe Cynthia Akinyi. Karibu sana gavana wetu. Karibu sana waweza kutuuzia sera.
Asante sana.
Wapi makofi ya gavana jamani? Makofi kwake tena. Aha. Gavana anapendeza, karibu sana.
Thank you. Okay, I start with my name. My name is Engineer Cynthia Akinyi Onyango. Wamama Tibim. Wababa hoe. Wamama hoe. Vijana Tibim. Okay. Oh, my nickname for siasa ni mama yao.
Wapi makofi ya mama yao jamani? Makofi ya mama yao.
Mimi ni mama yenu na nitafanya kazi kama mama yenu. Okay, for my manifesto, I will start with my manifesto. My manifesto harm 4. I start with education, fishing, security, and fertilizer. Wamama oye! Okay. The key point is, weka tu ngoma wasikie DJ.
Muziki Santuma, yoka muziki taratibu.
Aha, safi kabisa, safi kabisa. Huyo akiwa ni wenu gavana wa Homa Bay, Gavana Engineer Akinyi akiwa anauzia sera zake. Tafadhali tukaweze kumsikiza kwa heshima zetu. Thank you so much.
Kwa
Gavana tosha.
Thank you so much. Okay, for Homa Bay County, I will go straight away from fishing. We start from fishing hapo. I will maintain fishing into Mbita Rusinga Highway. Nearby, I will connected with the Uganda people, attacking them. Always, I will do so. If you select me as your governor, I will make sure fishing there is maintaining very well.
Thank you so much, thank you so much. Gavana wetu akiwa anataarifu ya kwamba samaki tutakula, na tuweze kujiendeleza kiafya pia. Thank you so much, gavana wa Homa Bay. Samaki lazima tufanye nini? Samaki lazima tufanye nini? Thank you so much, our governor.
I will maintain like my former governor Gladys Wanga did well in fishing. I will maintain it. If you select me, you select your future. Okay, Kakamega hoye. Busia hoye. Watu wa Western umejua I'm going straight away from education. Wajaluo hoye. Wajaluo hoye. Okay, from education, I will talk about education, and I mean it. I will do educating people from one place to another. I know Homa Bay County, we don't lack education. People are reading, people are focusing in education because we want people who are engineers, doctors, and professors, okay?
Lazima watoto wetu wasome. Lazima watoto wafanye nini? Wasome. Thank you so much, our governor. Engineer mwenyewe, Governor Cynthia Akinyi from Homa Bay. Thank you so much. Thank you so much. Wapi makofi, shangwe na vigelegele kwa governor wetu. Thank you so much. Thank you so much, our governor. We really appreciate.
Okay, you appreciate it. If you select me as your governor, Homa Bay County, I will maintain the roads the same with my Gladys Wanga did so, maintaining roads there. I will maintain our roads with. I don't want to talk more about roads because my former governor Gladys Wanga did well in roads accordingly.
Na lazima tusafiri kwa mwendo ambao uko sawa sawa. To avoid accidents. Gavana amesema anaenda kutengeneza barabara zetu ili usafiri ukue sawa sawa. Thank you so much, our governor.
Okay, I want those roads to be neat, and we don't want to use transport. We are going to use our legs to walk. Thank you, my Governor Gladys Wanga, for this support in Homa Bay County. Kama kofi kwake. Okay, Governor wangu support in Homa Bay County, not for just Homa Bay, but for all countries. Oh, for not just in words, but in action. Oh, makofi kwa governor wangu Gladys Wanga. You have truly acted, supported us in not for only Homa Bay County. Hongera kwake tena.
Kura ni zako.
Hongera kwake tena. Okay, for securities, the key points in Homa Bay ni security, education, na fishing. I will talk about the security. My last point is security. In Homa Bay, we need security. If you see, we have lakes in Homa Bay, we have hospitals in Homa Bay, and we have so many things. We want security to be tight, okay?
Safi kabisa, safi kabisa. Huyo akiwa ni gavana wa Homa Bay ambaye anachukua nafasi ambayo Mama Gladys Wanga alikuwa akitaka kuendeleza mahali mama aliwachia. Thank you so much, thank you so much.
For securities, if you see Wajaluo, they want to enjoy themselves day and night. So in bars. So if Wajaluo, they are enjoying themselves in bars there, they must be security very tight there. They are enjoying themselves.
Tight security in Homa Bay.
If you see me like you are, if you vote for me as your governor, I was in NYS 2022. Yeah, 2022. I go to NYS, I read there, and now I'm Engineer Cynthia. So, to you, if you are a youth here, I want to talk to you. Join, I don't want to help you anymore. Straight away to NYS, Paramilitary Academy.
Wapi makofi ya gavana wetu jamani? Gavana akiwa anauza sera ya kwamba mwaka wa 2022 alikuwa NYS. Na next vijana wetu mnaenda kujoin NYS bila kukosa kupitia mama nane, Engineer Cynthia Akinyi. Thank you so much.
Secondly, in NYS, my youth, they are telling me, as governor, governor, oh, governor, governor, governor. They are calling me governor, governor every time and then. And I want to prove you wrong as youth. NYS is National Youth Services, not National Youth Suffering. Go there, enjoy yourself and read properly. Education is there and security is tight. If you are a girl, security is tight there. If you are a boy, discipline is there. Don't worry, youth. After this, go and make line there, register your name, and give me your document. Right now, tomorrow, I will go to paramilitary in Nakuru, Paramilitary Academy. For that, if you have D minor, D plus, come to me right now. Don't forget, I have my two sons here, David Sang and Ian Sang. David Sang and Ian Sang. So after this, my youth see David Sang and Ian. I have my two sons. My son, stand up and wave. Just wave and sit down.
Vijana barubaru.
I trained my two sons in NYS, and now they are disciplined enough. The same same, I want my youth to be disciplined like to my two sons, okay? Yes, you select me as your governor, I will work properly accordingly in this I invite this seat. I will work properly. That's why I'm vying for this seat for Governor Homa Bay County. Don't worry, you are very safe. You are very safe. Right? Makofi. Wamama oye. Wababa tialala. After this, there is maize there and sugar there. I'm going to provide you with money. I have so many money.
Wapi makofi kwa gavana jamani? Tukitoka hapa hatuendi kulala njaa. Natoka na kitu kwenye mfuko.
Okay. After this, if you go to the ballot, you just see Cynthia, Engineer Cynthia Akinyi. You select me the way you are seeing me here, the same I'm here there in the ballot. Thank you, you people. Select me, select your future. Thank you.
Aha.
Safi kabisa, safi safi kabisa. Amka juu, amka juu tukaweza kumpa gavana wetu heshima zake jamani. Amka juu. Aha, sadakta. Asante sana gavana Homa Bay, engineer mwenyewe alipitia NYS. Aha, akawa engineer. Kwa saizi anawania kiti cha ugavana katika eneo bunge la Homa Bay. Thank you so much. Thank you so much, our governor. Thank you so much. We really appreciate you so much. Tupate nafasi zetu na tukaweza kuketi. Yeah. Thank you so much, Engineer Cynthia Akinyi. Yeah, I would like to welcome the one who will close for us, who is Governor who? Governor from? Aha, Governor from Taita Taveta. Mtaita mwenyewe, who is the Honorable Dr. Patrick Muli. Thank you so much. Welcome our governor. Welcome our governor. Governor who? Patrick Muli. Honorable mwenyewe. Amka juu tukaweza kumpa heshima zake jamani. Tuamke juu. Amka juu wewe. Wapi makofi kwake jamani? Wapi makofi kwa gavana wa Taita Taveta? Oh, leo ni leo, inawezekana. Na gavana wapi?
Vijana wetu ambayo walisema kurudi nchi hii yetu ya Kenya
Wa Taita Taveta. Inawezekana, gavana wa Taita Taveta.
tukae na undugu,
Aha. Aha, akiwa anasakata mziki pale pole pole. Aha.
Wataita oye!
Safi.
Wataita oye! I am so glad to be before this congregation. I, Honorable Muli Patrick, Governor Taita Taveta County 2032. Wataita oye! Wataita oye! First and foremost, I'd like to give you my motto. I, as Muli Patrick, Governor 2032, development to the abundance. Total development to the abundance. Wataita oye! Wataita oye! In
Na inawezekana.
Inawezekana.
2032, I will do brief and do developments which will also make you be glad and also select you for the next election. I will do much in security because in Taita Taveta, each and everyone knows that there is total insecurity. Wataita oye! Wataita oye! Wataita, you know very well that in Maungu sub-county, there is a lot of so crime, and I will be so glad if I will cooperate with the national government to change Maungu sub-county. Wataita oye! Wataita oye! Wataita, nitawasaidia in human wildlife conflict. Sisi ndio tumepakana na Tsavo East Game Park na pia tukapakana na Tsavo West Game Park. Wataita oye! Wataita oye! Nita equip electrical wires in Taita Taveta, which will help the wildlife not to collapse with human beings. Wataita oye! Wataita, I will help you with water. I will drill boreholes in Taita Taveta. I will drill dams in Taita Taveta, and I will equip each homestead with a tap, water tap. Wataita oye! Wataita oye! Wataita oye!
Safi kabisa, safi kabisa. Huyu akiwa ni gavana wa Taita Taveta, anataka kutuletea maji katika miji zetu. Aha, tusimwache hivyo, tusimwache sawia, bali tukaweze kumpa kiti cha ugavana. Thank you so much, our governor.
Wataita, nitawasaidia kwa masomo. In education affairs, I will improve CIT TVET College in Voi sub-county to become a university. Wataita we! Wataita we! I will implant feeding process which will help our pupils and our students in schools and also in TVET colleges so that education might be able. Wataita we! Wataita we! Wataita nitawasaidia sana kwa wanafunzi wa ECDE. Watoto wa chekechea watapata walimu na masomo inayofaa. Wataita we! Wataita we!
Aha, thank you so much. Watoto wetu wataweza kusoma na wataweza kujiendeleza katika hali ya masomo. Thank you so much our governor. Najua kwamba tunaenda kujiendeleza kupitia kwako wewe. Thank you so much.
Jamani, kura unazo.
Wataita, I will cooperate with the transport affairs in national government so that we may have a terminus in Taita Taveta County which will help our traders and transport affairs so that it may improve our business and improve our economy. Wataita oi! Wataita oi! Wataita nikiguzia mambo ya matibabu. I will improve some hospitals in Taita Taveta from dispensaries to level 5 hospitals. I will improve level 5 hospitals to referral hospitals. Wataita oi! Wataita oi!
Na inawezekana,
Wapi makofi ya gavana wetu jamani? Lazima vijana wapate matibabu, akina mama wapate matibabu, watoto wapate matibabu kupitia gavana wetu wa Taita Taveta.
yote inawezekana. Nchi ambayo na ustawi,
Thank you so much our governor.
Wataita, in matters concerning roads and infrastructure, I will improve both rural and urban roads, whereby I will be so perpetual with the roads which is coming from Kajiado, from Tugini, passing Manyani, coming up to Voi sub-county. Wataita oi! Wataita oi! I will cooperate with the national government so that it may assist us to improve the road which is coming from Mombasa Road, passing Taita Taveta, passing out to Kibwezi in Makueni County. Wataita oi! Wataita oi! Wataita nitashiriki sana na governor wa Kajiado, governor wa Makueni, so that it may assist us to improve our development affairs. Wataita, if you elect me and if you give me this chance, I will totally develop this county so that even it may be called a city. Wataita oi! Wataita oi! Wataita oi! Wataita wasindamana. Wataita itafanya kazi na nyinyi. Itafanya kazi na viongozi wenye mtanipea. I don't know mtanipea kina nani, but wenye mtanipea I will itashiriki na wao ndio tufanye kazi na to improve our county. Wataita oi! Wataita oi!
Sadakta, sadakta. Safi sana gavana wetu, gavana wa Taita Taveta, kwa kazi nzuri ambayo unaenda kutufanyia, na umesha tuhisi ya kwamba unaenda kushiriki na sisi na tutafanya kazi kwa pamoja. I really assure you that tutakupa kura zetu na utaweza kututendea yale ambayo unayo. Thank you so much.
Nikimalizia, in ballot paper you'll get me number 2, Honorable Muli Patrick, Taita Taveta County Governor 2032. Thank you.
Aha. Safi kabisa.
Ndoto yao ambayo walisema Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya,
Wacha tusimame na tukaweze kumpa gavana wetu heshima zake. Tusimame jamani.
iwe kama
Aha, chukua muziki pole pole gavana anapo Shuka kwenye stage hii.
Amani na uhuru, raha
Aha.
na ustawi,
Leo ni leo, inawezekana.
na inawezekana.
Na gavana Muli. Ai, chukua mziki wewe, sakata rumba. Mama Aleso pale naona anachukua mziki, anasakata mziki wake pole pole pale akiwa hana wasiwasi. Safi kabisa, safi safi kabisa. Haya, tukaweze kupata nafasi zetu na tukaweze kuketi. Tupate nafasi zetu na tukaweze kuketi kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima zetu tukaweze kuketi. Thank you so much, thank you so much. Ningependa mama yetu pale, ningependa kumsihi mama yetu pale kwa heshima zako ukasimame na akaweze kuwapungia magavana mkono. Atakaponena yale machache ambayo anaenda kuyanena. Thank you so much. Aha, safi kabisa. Ningependa kwa heshima zenu, ningependa kuwashukuru Bwana Governors kwa kuja kwenu. Lakini kuna kitu mzuri ambayo nimeweza kuona kama mimi MC wa siku ya leo, MC Ambo. Nimeona pale mama anapendeza. Mama amejifunga leso, mama amepiga shangwe, nderemo na vigelegele pale. So ningependa kujua ya kwamba nyinyi magavana mngependa kujua kumfanyia nini mama huyu. Kwa sababu gani? Amewakaribisha na furaha sana. Na amewakaribisha na furaha tele. Moja kwa moja ningependa kujua gavana wa Kisii. Tunaanza na gavana wa Kisii pale. Ningependa kumfanyia nini mama wetu pale? Mama ambaye ameruka, amepiga shangwe na nderemo pale. Thank you so much.
Yes. Mama, ningependa umuone mke wangu pale na atakupea bahasha ya shilingi 100,000 uanzie biashara.
Aha, safi kabisa. Mama mke, tafadhali, tafadhali. Ningependa tumjue vizuri mke wake gavana wa Kisii. Simama pale. Thank you so much. Mke wake ndio huyo. Wapi shangwe na vigelegele kwa mke wa gavana wa Kisii? Sadakta. Aha, safi kabisa. Ningependa kumsihi gavana wa Taita Taveta. Ungependa kumfanyia nini mama huyo wakati amefanya jambo la kushangaza?
I, Muli Patrick, Governor Taita Taveta. Huyu mama watoto wake watasoma kutoka chekechea mpaka university level, free education.
Thank you so much. Thank you so much. Aha. Aha, thank you so much. Mama huyo watoto wake wanaenda shule, watoto wake wanapata lishe bora, afya bora. Thank you so much. Aha, ningependa kumjua pale governor wa Homa Bay anamwazia nini mama huyo? Thank you so much.
Okay, to me I will provide for her the food and watoto wake wavulana nitawapeleka Paramilitary Academy.
Oh. Thank you so much. Thank you so much, Governor Homa Bay. Aha, watoto huyo mama wataenda paramilitary training. Yeah, lazima watoto wa train wa huyo mama. Thank you so much, our governor. Na ningependa pia kumsihi governor wa Kajiado ambaye ni Honorable Wilfred Mparia, na hisia gani kwa huyo mama?
Asante sana mama yangu. Mimi nimeona umekuja umepiga vigelegele hauna viatu. Kindly ona mke wangu atakupa viatu.
Mama huyo ana viatu kweli. Mama huyo ni kama anatoka ushago, anatoka local areas huko vichakani, lakini najua kwamba anaenda siku ya leo anaenda nyumbani na kiatu cha high heel, high heel, akitembea ni ta ta ta. Thank you so much, our governor. We really appreciate that. Aha, safi sana. Nikifikia mwisho, ningependa niwasihi tukaweze kusimama na tukaweze kuwapa. Thank you so much. Ningependa kumkaribisha nani pale? Aha. Governor wa wapi huyo? Governor wa Samburu. Ehe, Honorable Charit Ekwom. Sadakta, safi kabisa.
As for me, I will ask my PA to give the woman something for to cater for her life.
Thank you so much. Thank you so much. Nikimsihi pale governor wa gavana wapi huyo? Gavana wa Nakuru akaweze kusimama na kutupa na kumpa huyo mama shukrani zake. Thank you so much, Gavana wa Nakuru. Welcome.
Asante sana. Kwa majina ni Honorable Stephen Gitonga, Huyu mama ambaye mnamuona hapa, maisha yake ya kukomboa nyumba, naenda kumjengea mansion na nimchimbie borehole.
Aha, sadakta. Mama lazima achimbiwe mansion, wamchimbie, wamjengee mansion, wamchimbie borehole. Aya, safi kabisa. Mama lazima ajengewe nyumba huyo. Ana nyumba tafadhali. Yes, welcome. Aha, Dr. Daniel George. Gavana wapi huyo? Kitui. Welcome.
Haya, kwa hiyo mama, serikali yangu ni ya kutenda, ni ya kufanya na kutenda. Huyo mama tukutane na yeye nyuma ya tent, tutaongea mawili matatu.
Ah, sadakta. Huyo mama akutane na gavana wa Kitui nyuma ya tent ili wakaweze kuongea mawili matatu. Gavana, najua kwamba utamwacha mama bure, lakini mama, nimesikia umepata 100,000, usiniache bure wewe. Yeah, usiniache bure. Thank you so much. Thank you so much. Nikifika mwisho ningependa tusimame na tukaweze kuwapa gavana heshima yao. Thank you so much. Thank you so much. I really appreciate you, our governor. Asanteni sana kwa kuja kwenu. Tumewasikiza na tumependezwa na yale yote ambayo mmenena na tutaweza kutekeleza, na najua kwamba pia nyinyi mtatekeleza yale ambayo mmetuambia. Thank you so much. Na ningependa tukaweze kuketi na waheshimiwa wetu wakaweze kutoka kwa mwendo wa aste aste pole pole wakielekea shughuli zao. Thank you so much. Moja kwa moja tukaweze kuondoka kuanzia kwa gavana wa Nakuru pole pole. Huyu akiwa ni gavana wa Nakuru anaondoka akiwapa heshima yake. Thank you so much. Huyu akiwa ni gavana wa Kajiado akiwapa heshima yake. Thank you so much. Thank you so much. Aha. Aha, thank you so much. Aha, gavana wetu akiwa anaondoka pale kwa mwendo wa aste aste pole pole. Huyu akiwa ni gavana wa Kitui akiwa anawapa magavana akiwa anawapa watu wake heshima yake. Thank you so much, gavana wa Kitui. We really appreciate you so much. Aha. Nasi pia tukaweza kufanya vile magavana ametuambia, tena tukapange line kule nje ili tukaweze kupokea kidogo ambacho walicho nacho. Asanteni sana. Nimekuwa MC wenu Ambrose JB. Thank you so much.